Maana mimi napaswa kuwa mgeni wako. Haraka. Zakayo, Biblia inasema hakuangalia anashukia kwenye tawi au kwenye shina. Alichokifanya, alishuka haraka na mambo yakawa mazuri nyumbani kwake. Waendelea kushuka taratibu, unakuta ameshaondoka na wengine taratibu. Tuseme nini kwa habari ya kisima cha maji yanayotibuliwa? Ilikuwa ni uharaka wa mtu unaomsaidia apone ugonjwa wake. Nakwenda taratibu na nivutavuta, mimi nauma. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna huruma huruma, huku ni mambo kijeshi kijeshi. Sasa nifunge siku 21 vidonda vya tumbo. Haya, kula, piga, kamua, kamua, ushibe, unenepe, uone kama utanenepa kuliko sisi. Sasa hizo siku 40 kula tu, kula, kandamiza chipsi, kandamiza supu. Ah, nimemisi supu asubuhi. Ndio haraka, spidi. Kwenye ufalme wa Mungu ukijihurumia ndio umekwisha. Unajihurumia hurumia, unafikiri shetani ana huruma? Shetani hana huruma, huku ni kijeshi. Ukijihurumia ushiki silaha vizuri, ndio umejilengesha upigwe marisasi. Sema amen, haleluya. Huruma, tukuonea huruma, shetani akuonea huruma wewe? Kaswala kakiwa kagonjwa kagonjwa, simba ndo anafurahi, anakaparamia hapo hapo, anakatafuna hapo hapo, kagonjwa kagonjwa. That's why nguvu yako na uharaka wako ndio ushindi wako. Si useme amina? Si useme amina? Haleluya, haleluya. Utaniambia mchungaji, umezungumza tu habari za Agano la Kale, vipi Yesu naye anasema nini kwa habari ya kufanya mambo haraka? Yesu anasema kwa Injili ya Mathayo 5:25, anasema patana na mshtaki wako upesi. Patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Kuna watu mmejirundikia visasi kwa sababu hamkulijua hili neno. Upesi, mtu umekwazana naye kabla hajaenda kutafakari. Unajua mtu unaweza kumwambia neno akachukia, lakini akienda akatulia, anaanza kuwaza hivi, ameniwazia nini yani hivi, kwa mfano yani, kwa nini imekuwa vile? Ndio maana Biblia inasema patana naye upesi. Unajua umemkwaza mtu, mwambie I'm very sorry, samahani ndugu yangu, ulimi umeteleza, nisamehe mapema kwa kasi.